Here is our own Kalonzo. Work you have done in the past, the best is yet to come. I know and expect greatness, more greatness than what we have seen. The Bible says that the eye has not seen, the ear has not heard, neither hath the heart comprehended what God is going to do through you. And so we, one more time, ladies and gentlemen, give him a big hand clap as he accepts our gift. Okay, it says, this certificate is proudly presented to Honorable Dr. Stephen Kalonzo Musyoka in recognition of integrity in serving our community and nation. Your commitment to excellence and ethical leadership has been significant and impactful.
Nzuri jameni, asante.
At this time, one more time, we are privileged to have Dr. Kalonzo address all of us.
Good. And all the time is God. Asanteni. The founder of Mwamko Mpya, Madam Hadija, affiliated to Wiper Patriotic Front, Dr. Victor Mwangi, my brother J.B. Muturi, former Attorney General and very distinguished personality and a core principal in the United Alternative Government, na nanyi, the leaders, the faith leaders, the Christians and the Imam, mabibi na mabwana, wakaaji wa Thika, hamjambo. Najua ni adhuhuri na watu wana njaa, kwa hivyo nitafupisha. Niongee nisiongee? Sasa mmenivalisha mambo ya amani, na mimi nilikuwa nimekuja nimejiandaa vita. Mimi ni one term, nyinyi ni one term. Harambee! Harambee! Wasikie wasisikie. Leo hili tu ambalo mmetunukiwa, nasema asante sana. This is not an honorary doctorate, just for the record. And I've met for the first time in my life a gentleman called Dr. Victor Mwangi. Alikuja pale anavalia hivi. Sasa hii I've met him for the first time na ni mtumishi wa Mungu ametumwa tu kuja kufanya hii. Tumpigie makofi kwa sababu I don't know how to thank him. Na kwa hivyo jameni, ni siku ya maana sana.
Tukifanya mkutano huu, kikao hiki, ni heri tujiulize, je, tuko wapi kama wananchi wa Kenya? Dr. Victor ameniambia, amenikaribisha now to go to the next level. Wake Kalonzo wa kawaida, huyu ni mtu mwingine ambaye ako tayari kukomboa nchi yao. Nyinyi mko tayari kukomboa Kenya? Nikisema Wiper, nipe komboa Kenya. Wiper! Wiper! Nyinyi wakombozi wa nchi yenu, sababu nchi imeenda vibaya. Tunavyozungumza, Wakenya hawajui hata kesho itakuwa vipi. Bei ambayo haijawahi kusikika ya mafuta, na hiyo bei ya mafuta inaandamana na gharama kubwa ya maisha. Jana nilimwangalia mama moja ambaye anauza machungwa yake kwa matatu stage. Akasema sasa hii machungwa yangu siwezi hata kuuza kwa sababu hakuna abiria, watu wanakuja wanaingia kwa hii matatu alafu ananunua hiyo machungwa yangu. Sasa angalieni, hakuna abiria na mimi sina namna. Huyo mama anazungumza, alizungumza kwa niaba ya kina mama wengi wa Kenya hii. Ni kweli si kweli? Wangapi wamefinyiliwa na hii serikali? Hii serikali iende isiende? Ikienda itaenda kidemokrasia. Na ndio sisi nasema kama alternative, serikali ambayo inangojea, serikali badala ambayo tunangojea kuchukua usukani. Tunasema watoto bado wajue kwamba wako kadi ndio, lakini wanaweza kuendelea na kuchukua kadi kwa sababu hiyo register haijafungwa, ili kwa sababu walipata kura karibu, wameandikisha kura zaidi ya milioni 2, wajihami na hizo, kwa sababu unadiu na serikali ambayo kiongozi anasema watoto wakifanya maandamano kikatiba wapigwe risasi kwa miguu. Iende isiende? Watoto walipigwa hakupigwa? Hata juzi wakati wa mgomo wa matatu watu 4 walipigwa risasi wakauawa. Ni kama serikali hii iko na haja kubwa ya damu ya wananchi wa Kenya, na lazima tuikomeshe, kwa sababu wapiganiaji wapigania uhuru wa nchi hii. Na hapa uliona kina mama wa Nyakinywa wakiimba wakikumbuka vile mimi ni mjukuu wa Mau Mau. Wao walipigana wakauawa na wakoloni. Sasa kuna wakoloni mamboleo ambao tumewachagua na kura zetu, na bado wanazidi kuua watoto wetu. Waende wasiende? Kwa hivyo mwezi unaokuja tutakuwa tukikumbuka vile vijana wetu zaidi ya 100 ambao wameuawa na serikali hii dhalimu. Tarehe 25 Juni, leo ni tarehe 23 Mei, baada ya mwezi mmoja tutakuwa tukikumbuka vile watoto waliuawa kwa sababu ya kusema wanataka nchi ambayo inatawaliwa kiwazi. Hawataki nchi ambayo ushuru wake umekuwa mkubwa kiwango kwamba wawekezaji hawezi kuleta mali yao na kuwekeza katika uchumi wa nchi yetu ya Kenya. Wakasema hawataki serikali ambayo inaongozwa na wezi na kateli ambayo mambo yao ni kuhangaisha wananchi, wakauawa. Kwa hivyo mwezi mmoja unaokuja tutawakumbuka vijana, na pia tukikumbuka vijana tujue hali ya maisha inazidi kuwa ngumu. Ni kweli si kweli? Tunavyozungumza nasikia bunge inaanza kikao Jumanne. Leo ni Jumatatu, leo ni Jumamosi. Jumanne ijayo hawa wabunge ambao wengine mtawaona hapa wanarudi kwa bunge. Wamekuwa wakifanya aina fulani ya public participation on the finance bill ya 2026 2027, ambayo hii finance bill ikipitishwa ndio sasa itagharimia uchaguzi ujao, bajeti hiyo. Na kwa hivyo tayari sisi kama United Alternative Government tumeangalia na tukaona makadirio mengine hapo ni ya kuumiza zaidi wananchi. Kwa hivyo next June, tukikumbuka mwezi wa tatu, mwaka wa tatu tangu vijana Gen Z wauawe, tutakuwa pia tukipinga vikali mengine ambayo Bwana Ruto na serikali yake wanaweka juu ya mambo haya. Na kwa hivyo tunafanya haya kwa njia ya amani. Mkutano huu tunakutana katika hali ya amani, na tunataka amani idumishwe nchi yetu. Now, have you ever imagined for you to gain lasting peace, you have to sacrifice, sometimes bitterly, because peace is not the absence of sometimes conflict. Conflict can bring peace. Na watoto ndio walifanya mambo hayo. Kwa hivyo tukiwa hapa leo tutazidi kuongea mengi. Niko na marafiki zetu ambao wamekuja. Kwanza wengine wamesafiri kama ndugu Riggy G, na tadhani hivi karibuni atajiunga nasi tena. Mmeambiwa yeye ni brigadier. Baadhi yetu kuna wale ambao tutafuta kamba, wengine wasema tukienda zaidi unavuta kamba kidogo. Tukisema huyu jamaa aende asiende, Riggy G anaingia kwa kazi. JB Muturi mwanasheria sawasawa, ambaye sasa nchi mahali tumefika ni wakati wa kuweka mambo wazi. Kamwe wananchi wa Kenya hawawezi kukubali serikali ambayo inaongozwa na ufisadi. Ufisadi ukipotea, tutaimarisha amani yetu ya Kenya. Haki ikipatikana, haki, human rights, haki hata katika environment yetu, haki ikipatikana, amani itadumu hata zaidi. Lakini tukiondoa mambo hayo, hatuwezi kuimbaimba amani amani na nchi inazorota. Kwa hivyo itakuwa ni jukumu ya kila mmoja wetu kujitoa kikamilifu tukomboe nchi yetu, kama vile mwanzilishi wa taifa hili Mzee Jomo Kenyatta alisema wazi, kanyanga nchi yako kwa raha na furaha, kwa sababu kamwe can never be, Kenya can never be another Germany. Kwa mfano Nazi Germany. Tunajua kuna wengine wana nia mbaya, tukielekea uchaguzi next year wanataka kuprofile tena, kuprofile jamii ya wale ambao walipigania uhuru. We will not allow you to do so. We will not allow you, whoever you are, a misguided cabinet minister, uanze kuprofile a community na kutumia the word profiling in a negative sense. Na huku tunajua wakati Uhuru Kenyatta alikuwa president, kabla atoke kwa mamlaka, bei ya mafuta iwahi kufika shilingi 200. Kwa hivyo ya nini kusema ati wa matatu hawakulala wakati huo, hawakugoma? You want again to profile the Mount Kenya community, which has been expanding in leaps and bounds. We will not allow you, Mr. William Ruto, to profile any community in this country. There will be no profiling. Nobody will profile the communities in the northeastern Wasomali. Nobody will profile the Luhyas. Nobody will profile the Kalenjins. Nobody. If you seriously know that this is a different nation, you will have to toe the line. We will not allow you. 2007 was bloody. It can never happen again as long as God gives us breath. We will never allow damu ya wananchi imwagike kiholela. Na ndio sababu tunasema we will deal with you at the ballot. And this is where we also say we know kwamba hii serikali inanuia wakishindwa wakatalie pale. Si mulisikia jamaa akisema hawezi kuachia mpumbavu kazi. Sisi ni wapumbavu? Hey. Hey, imagine.
The Constitution of Kenya ambao ni urithi kamili tulipatiwa na rais ambaye amelala, Mwai Kibaki, na ambaye mimi nilifurahi kabisa kumtumikia kama deputy vice president wa Kibaki. Wakati huo uchumi wa Kenya ulipanda juu marudufu, over 7% GDP growth. Hii ndio sasa hawa jamaa wameharibu na inflation na mafuta kali. Tumesema hii kitu, my brother JB Muturi will talk to you about the so-called G to G arrangement. Ufisadi mtupu. Na ndio mafuta landed cost hapa inakuwa juu kwa sababu mtu fulani lazima apate commission yake huko Uarabuni kabla ya mafuta kuingia Kenya. Tunajua haya yote, tunajua because the truth again will make us truly free. Of course, the ultimate truth is Jesus Christ of Nazareth, who says that I am the truth, the way, and the life. So, again, remember the words in the book of Proverbs that righteousness exalts a nation, but sin is a reproach to any people. So, wakati umefika, and I'm so happy mwamko mpya Mama Hadija, maana yake ni revival. It is now revival time in our country, Kenya, as we liberate ourselves. Because it has also been said that this country will become the springboard of the outreach of the Bible, of the Word of God across the African continent and beyond. My friend, it is revival time. Kwa hivyo mimi nataka nikome hapo kwa kusema nimeweka mambo matatu wazi kwamba tutawaenzi vijana wetu mwezi ujao, tutaanza kupinga this already innocuous as published, and I think the Committee of Parliament dealing with budget na mambo kama watakutana waanze kuchambua mambo hayo. We will come in strong opposition this time as United Alternative Government. And we also say hatutakubali wizi wa kura. We are saying today ni tarehe 23. Again, JB Muturi will address this issue. Smartmatic contract yao iliisha tarehe 21. Kwa hivyo IEBC muwe tayari to bring in other software developers wengine in consultation with all the stakeholders to make sure the next election, uchaguzi unaokuja utakuwa wa haki, hautakuwa wa wizi. Wakenya wamechoka na kura ya wizi. Never again are we going to accept mambo hayo. Bwana Yesu asifiwe. Asanteni sana. I think I will now invite my brother JB Muturi straight away. I don't know whether ongee pale ama kuja tu hapa. I think come here. Asanteni.
Geithia rĩera-inĩ. Bwana Yesu asifiwe. God is good and all the time. Mama Hadija, tunataka kwanza kutoa shukurani nyingi kwako kwa kumwalika ndugu yangu kiongozi Dr. Stephen Kalonzo Musyoka katika hafla hii yenu, na kwako wewe kutangaza kwamba huu ni mwamko mpya. Sijui kama mwamko mpya mko na mwitikio ule mmetengeza. Unajua sisi katika United Alternative Government